Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, ikiwa ni mapema sana tunaendelea kuizungumza michezo. Taarifa ambazo zimeendelea kuchukua nafasi ni mara baada ya nusu fainali ya kwanza ya Mapinduzi Cup kati ya Azam FC dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwaka wa tabu majanga huwa hayaishi. Simba bado anaendelea kupitia nyakati ngumu sana. Nipo na Mwaya Msomi mara baada ya mchezo kutamatika, wameondolewa kwenye mashindano. Shida ya Simba ni nini? Wanaendelea kupitia nyakati ngumu. Mwaya, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo ovyo.
Hali imekuwa ngumu. Hali si shwari.
Kama kwa matimu ndio muda umefikia.
Kama
Sio kabila la mamangu wala la babangu ile. Sio kabila la babangu wala mamangu.
Simba
Sio kabila la mamangu wala la babangu.
unahama timu
Naweza nikarudi Kagera.
ukarudi Kagera.
Naweza nikarudi Kagera.
Mateso umeyachoka.
Mateso, hakuna shabiki yoyote wa Simba. Yoyote, sio mimi tu. Yoyote anayefagilia kinachoendelea ndani ya Msimbazi.
Mmechoka.
Uongozi unabidi uangalie, utafakari mara mbili. Tofauti na hapo watakuja kuwa wanakaa wenyewe uwanjani.
Mtakuwa mwendi uwanjani.
Tunakoelekea watakuwa wanakaa wenyewe uwanjani. Tutakaa kila siku tunahangaika na makocha na makocha na makocha na makocha. Hata umlete Guardiola pale, Simba itaendelea kuwa mbovu hivi. Wanatuumiza sisi mashabiki.
Mnaumia.
Leo hii tunaona utofauti. Kocha unavyokuwa unafundisha mpira, ukaona wachezaji wengine hawapo, unatumia mbadala kupitia wale ulionao, unatumia akili ya ukocha. Simba tunafeli, siwezi nikapeleka moja kwa moja kwa uongozi, ila hata kocha huyu huyu na mwenyewe mbinu jana zimemshinda. Kwa sababu gani? Wale wachezaji ambao hawapo na Azam walikuwa hawana, ilikuwa sio sababu ya kufungwa tena. Wakati unakuja unapewa rekodi, huyu katufunga, unakuwa na akili ya kuingia kuitoa Simba ilipo. Wanasababisha sisi tuwe watu wa kutoa machozi.
Mnatoa maji.
Inatuumiza sana,
Imekuumiza wewe pia?
imeniumiza sana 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 sana, mara mbili Azam.
Mnaitwa wagawa utamu sasa. Mnagawa utamu.
Huwezi ukakwepa maneno ya namna hiyo, huwezi ukakwepa maneno hayo.
Mnagawa utamu kwa Yanga. Wewe wenyewe ni
Tunashinda tupite wapi sasa hivi? Hizi jezi tuhamie Kagera, tuhamie wapi?
jezi mkipita nazo mtaani zimekuwa ngumu.
Ndio wanakotaka kutupeleka.
Kuivaa jezi unaiogopa?
Siogopi kwa sababu ya, lakini sasa hivi naweza nikaiogopa kwa sababu ya kufungwa mara kwa mara na watu ambao wana uwezo wa kupambana na sisi. Yaani Afrika wanaiogopa Simba, Tanzania kwa nini vilabu haviogopi Simba?
Kwa hiyo ni kweli nyinyi ni wagawa utamu?
Hilo naweza nikakatisha kwamba sio wagawa utamu, lakini tutakoelekea watakuja ugawa utamu viongozi wenyewe.
Eh? Sababu Azam pia wanaonekana
Sio mashabiki. Mashabiki sisi hatuna tatizo zaidi. Tatizo liko kuanzia kwenye uongozi na wachezaji wenyewe ambao wanatuletea, na hao ndio wanao watimua, na hao ndio wanaowasajili. Na jana ndio nimedhibitisha, nimeamini hadi mzee anaweza kaja kuwasaidia. Nimeamini kwa nini wanamkimbilia sasa hivi Chama. Kuna haja kuwa na Chama pale namba 10 hatuna.
yamekuwa hayo tena mara moja.
Tunaweza tukafika huko. Mimi nilikuwa nakataa Chama kumrudisha rudisha mara kwa mara kutokana na alivyokuwa anaingia Simba anatengeneza ufaza. Sisi hatuleti wachezaji wa kupambania Simba, tunaleta wachezaji wa kupiga hela na kufanya acting ndani ya Simba. Kwa sababu gani? Wewe angalia namba 10 unaiona? Sasa hivi ndio unaona kumbe Chama yule na uzee wake na mieusho yake anaweza akaja pale Simba akacheza. Leo hii unaweza ukafikia hatua hiyo kaongea hivyo kwamba Chama kocha kumbe anaona ni sahihi anaweza akaja. Hapa tumtafuta hata kocha gani tumweke pale. Tutapigwa tu kila siku.
Hata umlete kocha nani?
Tutapigwa kila siku. Tatizo hatuna wachezaji mnaoipambania Simba.
Ni kweli wachezaji performance zao zimekuwa chini. Anazungumzwa pia Elie Mpanzu, sio huyu ambaye watu wanamfahamu. Ni kweli Elie Mpanzu anapaswa na yeye kujitathmini.
Ukitaka kuongelea kisoka, Mpanzu hachezi peke yake. Yuko na nani anaye passport naye? Anabidi akutane na timu inacheza kitimu. Mimi siwezi nikakuficha. Yanga hata tungekutana nayo kesho kutwa anatufunga vile vile.
Eh?
Nataka nikwambie hivyo, tungekutana na Yanga angetufunga tena.
Nyinyi mmeepusha fedha.
Yaani sisi hatuchezi kitimu.
Eh?
Wachezaji wetu hawachezi kitimu. Swala la mashabiki hamna shida. Hapa tunacheza uongozi na wachezaji wenyewe. Hata na kocha mwenyewe. Ni vitu walivyofanya vya kiendawazimu.
Tunavumilia mengi yenye maana, tunavumilia mengi yasiyokuwa na maana.
Kwa staili hii
Tushawaambia kwenye benchi lile, fumua, hata kija kocha aje peke yake. Ndio hivi muda wote unakaa unakaa unakaa. Hujakaa sawa, Matola yupo. Ukikaa kiongozi huyo Matola yupo. Weka kina Matola pembeni, mtu aingie na mfumo wake. Sasa hivi tutazidi kuongelea kina Matola kwa sababu tunaona ndio wanaotupangia kila siku tunawaona. Weka Matola pembeni, anayekuja aje na mfumo wake.
Kwa tunaweza tukatumia kauli kwamba mmewakimbia Young Africans.
Sio kuwakimbia, kiwango ni kibovu cha Simba. Maana kuna kuwakimbia kuona nyie mnacheza vizuri mpira, unaonekana uko vizuri, watu wanaenjoy mpira wenu, mseme tunakimbia Yanga. Mpira ni mbovu, wachezaji hawaparticipate kitu chochote, hawapambani. Hujasema tunamkimbia Yanga, hatumkimbii Yanga. Uwezo wetu ni mbovu, ndio maana tunafungwa na vijana wadogo wadogo akina Azam.
Azam ambayo haijakamilika.
Azam ambayo haijakamilika ndio iliyotufunga. Azam ikiwa imekamilika na sisi tukiwa tumekamilika ndio ilitufunga. Tunarudia viporo.
Kwa hiyo pengine sasa kuna namna ambavyo tumezungumza. Ni kweli mwamuzi jana ama refari jana aliwanyima haki yenu, ama kuna maamuzi ambayo aliyafanya inaonekana kama mashabiki wa Simba mkufurahishwa nayo?
Hivi Simba ya leo au Yanga ya leo ya kulilia waamuzi kuhusiana na vitimu vidogo vidogo ukiwa unacheza navyo. Vitimu vidogo ndio inabidi vilie. Siku zote Afrika, nataka niwaambie, football Africa sana sana wanabezi kwenye watu walioko juu kwenye rank. Hata juzi umeona Morocco ametuondoa kwa hujuma za kwamba yeye ni mkubwa kipesa, ni mkubwa kimpira, katutangulia kwa mambo mengi. Na tukufurukuta tu, tukaona tukipiga kelele utafungiwa miaka 6, miaka mingapi, tukanyamaza, hiyo ngoma ikaisha. Sawa eh? Leo hii unavyoongelea Azam na Simba ni vitu viwili tofauti. Azam anatupita nini? Mashabiki anatupita pesa, anatupita nini? Hamna. Ni mdogo kwa Simba, kazaliwa juzi. Unaona? Uwezo kaanza kusema kwamba imetoka hivi hivi. Tunaongea kwa sababu tushaiona Azam ni mdogo kwa Simba. Lakini kutokana na quality tulionayo ya wachezaji wasioweza kuipambania Simba, ndio inayotupeleka tufungwe kila wakati.
Wanasema wachezaji wanapokuja Simba wanakuwa wazuri, wanapotoka wanakuwa wazuri, lakini wanapokuja Simba viwango vinaporomoka. Ni kweli Simba huenda kuna starehe ya wachezaji ambayo ipo. Mfano Elie Mpanzu alikuja akawa mzuri, lakini hivi sasa performance imeshuka. Wachezaji baadhi inaonekana performance yenyewe wakina Jonathan Sowah wanaonekana si wale ambao wanafahamika. Tunaweza tukatumia hii kauli kwamba Simba pia baadhi ya viongozi hawakumbushi wachezaji kujituma.
Hapana. Mimi nataka nikwambie moja kwa moja, dhahiri shairi. Benchi la ufundi. Tuachane na viongozi kwa sababu mimi naamini Simba tuna wachezaji. Benchi la ufundi na makocha ambao wanakuwepo, mifumo wanaoitumia kwa wachezaji walionao ndio mibovu. Tunabidi tutofautishe kwanza kulaumu viongozi moja kwa moja. Viongozi wanawaletea wachezaji mnaowahitaji. Viongozi waingii uwanjani kuwafundisha mpira au kuwapa mbinu. Benchi la ufundi moja kwa moja na makocha wanaokuwepo ndio wanaofelisha mpira wetu wa kibongo na mpira wetu wa Simba uliopo sasa hivi.
Kwa staili hii mtafanya vizuri na matumaini atarudi kweli ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu kocha mwenyewe pia jana amezungumza na kusema kuna baadhi ya wachezaji tegemeo hawapo kwenye ile performance ambayo watu wengi wanaizania. Hiyo ni kauli ya kocha, namzungumzia Steve Barker.
Kama ni kocha mzuri sawa. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Tuliwahi sisi Simba kuwa kwenye ubora mkubwa sana. Yanga akiwa ni mbovu na ana hela. Lakini kocha Gamondi yuko pale pale, alilazimisha sare kama unakumbuka. Yaani Yanga ikiwa mbovu alilazimisha sare kwamba nitacheza kimbinu lakini hawanifungi. Tusipende kukimbilia kulaumu laumu kwamba wachezaji nini, waingize kwenye mfumo. Kwa hiyo alivyoingia hajaona kwamba kuna namba 10 inaweza kastiki pale kacheza mpira. Eh? Hajaona kwamba kuna namba 10 inaweza kakaa pale kacheza vizuri mpira. Eh? Unavyorudi nyuma unabidi uangalie, usikimbilie kulaumu kulaumu. Wachezaji hawajitumi. Wachezaji hawajitoi kwa ajili ya klabu. Nani anabidi wafanye wajitume? Unataka uniambie wachezaji hawajui lugha ya Matola? Si upo pale? Ondoeni akina Matola, ondoa hivi hizi vurugu vurugu za ukatu tunaaminisha mara kaja kocha huyu Matola yupo. Weka Matola pembeni, abaki sura mpya. Ili tukiwa tunazivamia sisi ambao tunaona. Kwa sababu sisi mashabiki, mshabiki kama mimi. Mimi nasifia ninachokiona kizuri. Kibaya siwezi kukisifia. Sasa hivi naumia Kuona vitu vinavyoendelea ndani ya Simba sio. Mashabiki wanaanguka chini, mashabiki wanasafiri. Sio wengine hatutaki kukaa kwenye manani. Unajua tumerudi saa ngapi? Tumerudi na majazi na bahari jana ilikuwa imechafuka. Unatoka uwanjani unavua jezi kwa kujificha. Watu wanakuita kwenye media, mwaya mwaya tufanye hivi, unawakimbia.
Ali Shabani Kamwe jana mara baada ya mchezo kumalizika alikuwa uwanjani akaonekana analia kwamba naye pia hajafurahishwa Simba kutolewa. Alikuwa pia na mitamani sana. Umeiona klipu yake hiyo?
Hiyo ni mojawapo ya utani ambao unaweza ukawa unaendelea, lakini huenda akasema hivyo ana sababu za kusema hivyo. Unajua nchi hii Simba na Yanga ukikuta zimefungwa na vilabu vya chini, ni basi imetokea wamefungwa. Sijui kama unanielewa. Ukienda kukutana na Simba au Yanga, jua kwamba ni vitu viwili tofauti ambao huwezi kupambana navyo. Wako juu. Sawa. Huwezi ukaenda moja kwa moja kusema naenda kumfunga Simba, kumfunga Yanga. Hivi ni vilabu ambavyo vimejizatiti kuanzia pesa, mifumo na kuweza kuangalia wanatembeaje na hii ligi. Kwa hiyo mpinzani wa Simba ni Yanga na mpinzani wa Yanga ni Simba.
Kulikosa ili kombe mapema la Mapinduzi pengine ingekuwa ishara nzuri kwa upande wenu, lakini pia ingekuwa identity nzuri sana kwa Steve Barker. Amelikosa tayari Mapinduzi, na kama Simba mwaka umeanza na mmekosa kombe la Mapinduzi. Hii ni ishara gani kwa upande wenu? Kwa sababu mmekosa vikombe vinne vya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Yeah.
Mapinduzi alikuwa kwenye malengo yenu?
Mimi nadhani kila ukiona tunashiriki tunakuwa tuna base kipi tufanye kwa ajili ya kufurahisha mashabiki na kufurahisha klabu moja kwa moja na yule anayekuwa anasajili. Uliona juzi tulicheza mashabiki tumeshinda. Umeona watu wote wanakuwa bashasha, wanafurahia. Juzi amecheza wanawake na upande wa Yanga. Umeona wanashinda. Mashabiki wana enjoy na wanasimba wana enjoy. Leo hiyo unaponiambia tuna mpango na Mapinduzi, tusingepeleka timu.
Na mnaweza kusema kwamba mlikuwa hamna malengo.
Hakuna cha malengo. Wewe ni mwanajeshi unabidi ukapambanie nchi. Vita ikiingia, vaa gwanda, shika bunduki, ingia msituni, ingia sehemu yoyote kutetea nchi yako. Unavyokuwa kwenye klabu, wewe ni mali ya klabu, upo kwa kuipambania klabu. Sasa ulienda kushiriki ili weje? Ulienda kusindikiza watu? So ulikuwa unabidi ukae nyumbani basi. Yaani ngoja nikwambie, mimi mpira nimeuangalia vizuri na naujua mpira na nilikuwepo kwenye mpira. Ninachotaka nikwambie, mbinu za kocha ndio zilizofelisha jana, na pia hatuna vijana wanaoweza kuipambania Simba. Bado vijana kuipambania Simba wenye spirit na Simba hamna. Na kama viongozi wanatuletea wachezaji wanaharibikia chini kwenye huko kwenye kukaa, labda ulalaji, labda kama kuna uzurulaji, labda upo starehe kama zipo, basi tunabidi tulaumu benchi la ufundi wanaosimamia nani.
Unaweza ukawa kule wachezaji wanaendekeza starehe.
Hilo siliamini sana. Ila ninachokiamini kwamba hatuna quality ya wachezaji wa kuipambania Simba.
Sawa, leo ni Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Nusu finali ya pili. Nani ambaye atamfuata Azam FC? Wewe unazungumzaje mchezo?
Nikiachana na hili la kwetu hapa na penyewe nadhani patakuwepo na mvuto, lakini wa kawaida sana. Kwa sababu gani? Huyu ni shangazi na mjomba wake.
Mechi ya leo?
Ni shangazi na mjomba wake. Sasa mtu shangazi na mjomba wake uje useme kwamba mechi itakuwaje? Hapana, mipango ni ile ile, baba mmoja mama mmoja wale.
Kwa nani anashinda leo?
Mimi nadhani narudi kujikita kwenye uhalisia wa mpira jinsi ulivyo na watu walivyojizatiti. Singida ni mdogo kwa Yanga. Mimi naiona kama Yanga na anakuja kukutana na Azam.
Kwa finali ni Yanga.
Na Azam.
Nani anachukua likombe sasa?
Sasa tukishaingia kwenye rejista ya kwamba nani anachukua, bado namuona Yanga anaibuka kidedea.
Kwa Yanga bado ni klabu bora.
Bado kwa bora, kwa sababu ngoja nikwambie, unajua ongelee soka, usiongelee maneno ya kumungunya. Yanga ni lazima uite ni klabu bora kwa sababu kwenye msimu ndiye ameshikilia. Na vile vile shatofunga mara 4. Sawa. Sasa ukiniambia kwamba sio bora nitakuwa ni mwenda Wakati ni bora.
Kwa Yanga ni bora.
Yaani uwezo ukaniambia Yanga sio bora. Sio bora wakati katoka kanifunga mara kibao hapa. Kwa hiyo mimi nataka yani niwafiche watu mpira ukachezwe chumbani ambao waoni kwamba Yanga sio bora. Yanga ni bora, iko kwenye ubora kwa kipindi hiki, iko bora. Ndio maana anatusumbua, ndio maana anashinda mechi.
Kwa na hii pia mmeepusha aibu.
Hii sio kuepusha aibu. Uwezo wa kocha na wachezaji aliokuwa nao umeishia pale. Tusipende kumungunya maneno, kuongopea watu kwamba tulikuwa na quality ya juu labda tumeonewa. Au ujuzi jana kama alivyokuwa analialia suna nini. Ule ni ujinga. Ni kwamba quality ya kucheza hamna, mnaanza kulalamika kwa vitu vidogo. Simba na Yanga sio za kulalamikia marefali kwamba ameonewa.
Unabidi ukute Simba na Yanga ndio mmoja wapo alalamika atakayo akiwa ameonewa. Sio unacheza na vilabu vidogo hivi havijulikani viko kwenye renki ya ngapi, useme kwamba unaonewa, hapana.
Bana Mwaya, tumezungumza mengi sana. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Ah, nami nakushukuru.